Reka ntangure ndakuramutsa utanguranye natwe muri kino kiganiro. Oh, big up sana, nibaza ko wamaze kuri subscribe ngaha kuri Chris TV. Imana iguhezagire cyane. Jenny to Ardo Promoter, Mr. Connaisseur Noir Africain, Enfant Noir Ambassador. Umuhuza ndabidadanure Mr. Kampinzani, you know what, today is another day, it's a beautiful day. Ni umunsi udasanzwe. Uti rero hagira habiki, tugira twakira umuntu adasanzwe, umuririmbyi kuva muri ino ntara yacu ya Rumonge, twe dusanzwe dukorera muri Sud, exactement Rumonge niho twibereye, kandi aho duherereye ni ahantu heza cyane, nibaza kuri kurahabona. Behind camera ni CP Boy CP, niwe ariko aragerageza gukora ibishoboka byose kugira ngo ino salamu ize imeze uko uyibona. Reka tumwakire rero, my brother, welcome brother, umeze fresh?
Komeye kabisa.
Biraza papa?
Buke buke.
Kabisa, acha nikuashie basi hii bro, take this. Biraza rero man.
Ndashima Imana.
Ndakubona bro.
Naje ndakubona.
Ah, waberewe sana papa.
Urakoze kabisa.
Amasiku mingi bro.
Kawaida tu.
Ah, mbona kuna wakati haonekani mtaa nini?
Ah, si unajua hizi kazi zetu za kistaa kuonekana onekana sio vizuri bana, wakikuona sana washabiki wanakuchoka. Ukikaa ukizoea mazoea mtu anataka kuheshimu ndio unakuwa unajikausha kivile yani. Yeah.
Kabisa, hapo sawa. Lakini ituambie wewe ulianza career yako ya music lini brother? Mimi nakujua kama mwimbaji.
Kiukweli ni kweli, ni kweli.
Eh.
Kiukweli mimi kazi ya muziki nimeanza mwaka wa 2022. Ndio nilipotoa nyimbo yangu ya kwanza inaitwa Nigande mwezi wa 5, na mwaka mpya 2023 hapo nyuma nikatoa ingine nyimbo inaitwa Nitapona, na hivi ndio sijaachilia ingine nyimbo, ndio niko naandaa nitoe nyimbo kiukweli.
Kabisa. Hivyo kuna andaa hapo kabisa.
Yeah.
Hebu tuambie nini kilisababisha wewe uone kwamba una talent ya kuimba?
Kiukweli kusema naona kama nina talent, nilikuwa sipo Burundi, nilikuwa nipo Kongo hapo. Sasa pana brother wangu anaitwa Snake G, ni mwanamuziki anafanya muziki, ni mkaka yangu.
Kabisa.
Na tulikuwa tunatembea naye sana, akienda kwenye mareneo wasanii kivile, na wale rafiki zake kuja kumtembelea. Anaanza kuwa anaimba nyimbo, yuko anatunga nyimbo, najikutana na mkosoa kivile. Sasa ile kumkosoa, akawa vile nina talent kama dogo, mbona vile unaweza? Jaribu kwanza utest uone. Na kweli nikakuwa na ile shauku ya kusema niimbe, ila nikawa na ile ukosefu sawa wa uwezo nilikuwa sijaupata.
Kabisa.
Kwanza nimeacha kidogo, ila nilipata uwezo kidogo nikasema kwa nimedumbukia kwenye muziki na ndio nikaanzisha kivile.
Kabisa.
Na nilipotoa nyimbo ya kwanza toka ipokea vizuri, nikamwambia najitahidi. Na nikakuwa na ule moyo kama vile mimi najitahidi kivile. Yeah.
Afu kaanza ugatwika kabisa, ibintu bikaza kuja twabibonye.
Ndio nikawa nimeanza. Kabisa ndio hiyo. Yeah.
Kabisa. Hebu tuendelee.
Ndio.
Tuambie basi, tupatie kapira ili mtu asikie. Asikie kabla ya kujitambulisha, wakujue zaidi.
Yeah.
Hawajajua jina lako na hisi, lakini tupatie kapira kidogo.
Ndio. Kwa majina naitwa Sameer Classic. Na nyimbo yangu ya kwanza inaitwa Nigande, ya pili inaitwa Nitapona. Umenichoma mkuki wa moyo, umeniacha tabani, umenilisha mfupa kibogoyo, umeniacha gizani, mapenzi wawili la umewajaza tele, namba yangu si hata namba 3, umewajaza kichele, siwezi sema sijaumia mama we, kwa maumivu unayonipatia, nikikumbuka zamani machozi yanitoka, naumia sana moyoni, mzima mzima watanizika, kama hivyo.
Kabisa, mzima mzima shanizika kabisa.
Yeah.
Samiri huyo washakusikia.
Yeah.
Hebu tuambie nini Samiri?
Ndio.
Majina yako yote ni Samiri au wazazi walikuita?
Majina ya kuzaliwa yani. Majina la kuzaliwa naitwa Bonfils, Bonfils Ndikumana.
Bonfils. Bonfils Ndikumana.
Ndikumana Bonfils. Yeah.
Ah, hivi kuna wakati unakuwa kwa Bonfils Ndikumana, kuna wakati unakuwa kwa Samiri.
Yani
Ukiwa studio, ukiwa mambo ya muziki unaitwa Samiri.
na Sameer Classic.
Sameer Classic kabisa, ukiwa home, ukiwa pamoja na wengine.
Yeah. Ndo Ndikumana Bonfils. Yeah.
Bonfils ni mtu mwenye anapenda kusali.
Bonfils, yani mimi yani mimi nasali sana na muamini Mungu sana.
Oh, wewe ni Muislamu au?
Yeah. Mimi sio Muislamu. Yeah.
Unasali katika kanisa gani?
Mimi ni Mkristo yani.
Ah, Mkristo kanisa, lakini Wakristo kuna Pentecost.
Yeah. Pentecost. Yeah.
Kwani Samiri ni Pentecost?
Kabisa.
Kabisa. Hebu tuambie, Pentecost wanakubali mtu awe msanii?
Unajua dini zote ni nzuri na dini zote haziruhusu mtu afanye mabaya. Na katika dini zetu unaona kila dini yote inakuwa inapinga mtu afanye vitu vya muziki. Maana ukikuwa msanii unajua kuwa bandi, ukiona uko msanii umetia zaidi unajua yani ndio mwisho. Unajua yani kitu cha usanii unachochukulia vile kitu cha kingine kingine. Ila nashukuru Mungu kwa sasa hivi anakuwa anachukulia Wajitahidi kuelewa wana usanii, maana zamani ukisema mtu ni msanii unaona ni hatari sana, unaona yaani labda yeye yaani mafia wote yeye nao, ila sio hivyo. Na kusema kama wanaruhusu, kiukweli hawaruhusu, ila kitu ambacho ni kipaji, na ukiwa na kipaji katika maisha unataka kinakuwasha, yaani ni kitu ambacho haupati au yaani haujisikii kuikaa bila juu ni talent uko nayo. Sasa ukijaribu na unapojaribu ndio unakuwa unajitafuta. Kama ni bahati yako utaendelea, ama sio bahati yako utafeli kivile, yeah.
Kabisa. Wewe hebu tukumbushe siku ya mwisho ambayo ulikuwa unaingia kanisani palikuwa lini? Najua kabisa kuna wakati unakutana wasanii mnakaa bila kusali kama mwezi au mwaka wote. Hebu tuambie, wakati unaingia muziki ulikuwa unapenda na kusali? Ilikuwa vinaendana siku lini basi unakumbuka lini siku gani ambayo siku ya mwisho ambayo
Kipindi mwisho ilikuwa mwaka jana.
mwaka jana ndio uliingia kanisani?
Ilikuwa mwezi wa 10 hivyo, mwezi wa 9.
Oh, ndio uliingia kanisani.
Mwezi wa 9 hivyo. Yeah.
Oh, sasa kitu gani kilisababisha wewe uone kwamba unaweza ukasimamisha kusali mwa?
Sijasimamisha.
So haujasimamisha.
Sijasimamisha. Ila ndo Tumesha kustop.
Sasa stop.
Ya umeniuliza hivi, yani mara ya mwisho kuingia kanisani.
Mara ya mwisho.
Sasa ndio kwamba ilikuwa mwezi wa 9 mwaka jana 2023.
Mara ya mwisho lakini
Ila sio kama nifika tena nasimamisha tena sitoingia tena kanisa. Nitaingia.
Amna, mtu akisimamisha manake anaweza kaendelea. Lakini akisema mimi naeva naacha hivi vitu.
Mimi kusema
Wewe hukueva lakini ulisimamisha.
Pana utofauti hapo. Pana kusimamisha na kwa vile una siku nje uingie. Sasa wewe uniuliza una siku nje, yaani una wakati gani uingie mara nyingi kanisa? Ndio nimekuexplique. Sio kama nimemaanisha kama si mwezi wa 9 ndio nilikuwa mwisho kuingia kanisa nimestopisha, sikumaanisha hivyo.
Ah, hukumaanisha kwamba hiyo ilikuwa siku, lakini dimanche sasa ulisali.
Yeah. Yeah. Hii dimanche imepita. Ndio nimekwambia kama mwezi wa 9 ulikuwa mwisho. Yaani siku, yaani mpaka hivi mara nyingi sijaingia yani.
Mpaka hivyo hujaingia tena.
Ila nitaingia.
Lakini utaingia.
Unaelewa? Ndio nitaingia.
Hivi sasa uko tuseme kwamba uko nini? Samiri, hebu tuambie huu mwaka ulianza aje?
Na Huu mwaka kwangu
Wa 2024 ulianza aje?
kiukweli mwaka wa 2024 ni mwaka mzuri na ni mwaka ambao naona yani Mungu kama vile japo watu wengi wanapigika, ila ni mwaka mzuri sababu kwa upande wangu mimi ni mwaka mzuri sababu ni mambo mengi yako mbele yangu ambayo yako suni na yakijitokeza atakuwa ni mazuri sana. Maana nasema mwaka wa 2024 kwangu ni mzuri kivile.
Kimziki una mambo gani unapanga katika huu mwaka?
Kiukweli katika muziki huu mwaka na nyimbo kama nitafanya nyimbo matano. Nyimbo ambayo nitashirikisha msanii wa Rumonge na nyingine nitashirikisha msanii wa Bujumbura. Ila sasa ni soon, sasa kwa sababu zipo soon na kazi zangu binafsi kama mbili hivyo, ya kivo yani.
Una kazi zako binafsi mbili, lakini kuna collaboration za kabisa.
Na nyimbo kama mbili ama tatu za collab ya.
Hebu tuambie siku lini tutegemee mafanzi wako wategemee lini nyimbo ya kwanza itatoka kutoka kwa Samiri?
Kiukweli mwaka 2024 nyimbo yangu ya kwanza, maana nyimbo kwa sasa hivi sio kuitotoa na kurupuka. Unabidi uikae ufikirie na useme hivi nataka nitoe nyimbo, niandae promotion ili nyimbo ikitoka watu waipokee vizuri na waisikie katika masikio yao.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Mwezi wa 5 nitakuwa nimeachilia nyimbo nyipya.
Mwezi wa.
Maana hivi ndio nishaanza kuifanyia promo kivile yani. Na kuandaa mazingira ili itoke na nguvu watu waipokee vizuri, waijue kivile.
Itakuwa ni nyimbo gani? Ya aina gani? Wewe ni R&B.
Itakuwa ni R&B, ndio.
Wewe ni R&B, itakuwa ni nyimbo ya aina gani?
Itakuwa ni hizi style za Rwanda. Itakuwa ni ya Kirundi kivile. Maana nyimbo zangu nyingi za Kiswahili. Nataka nibadilishe kidogo mfumo, niimbe kwanza ya Kirundi nione na watu washabiki wataipokea aje kivile.
Lakini unakutana kuna wakati una fan base ya watu wa Uswahilini hivi wenye wanaongea Kiswahili sana. Hebu unataka kuganyia na wale wenye wanaongea Kirundi?
Yani mziki, maana mziki ambao utavuma mtu ujuage. Maana hata wao wasanii wakubwa kina Diamond, kina Burna Boy, pa nyimbo wanatoka zinabuma, haziendi mjini, watu hawazijuagi. Sasa ukishaingia katika mtandao wako, ukiingia kwenye video zake zote, unaona hii video fulani, hii inaijua, hii inaijua, hii hapa sijui. Kuna nyimbo nyingi, unaona kivile. Maana pana nyimbo ambazo walianza zenyewe kipindi hawajakuwa na majina, zenye sasa tujuagi. Sasa tukishangalia katika playlist ya nyimbo zao, mtandao ndio tunazikuta, tunazisikiliza. Ila hazitakuwa na nguvu kama zile zenyewe tunajua zimewatambulisha. Sasa ndio maana mimi nitaka ni change mfumo ili nione.
Kabisa.
Na nikiona leo amepokea vizuri nafanya ingia kwa ule mfumo.
Kabisa.
Nikiona ule mfumo umeugeuza nabadilisha na ingia katika mwingine mfumo.
Kabisa.
Ndio si muziki ulivyo.
Kabisa.
Yeah.
Samiri, una management, manake una watu wenye wanasimamia kazi zako.
Mimi kiukweli siwezi nikasema uongo, maana ukisema uongo uongo hatakusaidia chochote. Mimi sina management ila na sponsor. Maana nitaka kufanya muziki na nataka kumwambia nataka nifanye muziki, akaniambia Unataka kufanya muziki wa aina gani tusikie, akausikiliza. Sasa ni mzuri, anambia sawa, wewe siku fulani uje kujaze mfuko ili ukafanye vizuri. Kitu kama hicho ya.
Oh, wanakupatia mfungo maanake hela za kuingia studio nini.
Yeah. Ndio.
Hebu tuambie, pakija mtu mwenye akisema eti mimi nahitaji Samiri tufanye naye kazi, unaweza kukupata? Unaweza ukaruhusia kwenda naye au mtu anayekupatia sponsor anaweza kukubana kidogo?
Ah, wewe mtu ambaye anipata sponsor ni kwa moyo wake mzuri, kwa moyo wake mkunjufu, amejitolea kwa anisaidia kidogo kidogo ili kazi zangu ziendelee. Hata ukiangalia kazi zangu japo sio za ajabu sana, ila anajitahidi kivile. Katika maisha mna ambaye anajua kujitahidi binadamu.
Kabisa.
Na kusema kupata management kama nimpokee, naweza nikampokea, maana ni kitu ambacho nilikuwa na shauku nacho, ambacho na hamu nacho sana. Nikifikia na nikimpata naweza kufanya kazi nyingi nyingi ambazo zimejaa ambazo sijazifanya. Sababu gani? Ule uwezo unakuwa hauruhusu. Kivile naweza nikampokea kiufupi.
Kabisa.
Yeah.
Hebu tuambie wewe top 5 ya wasanii, top 5 ya wasanii ambao unakubali hapa mjini Rumonge.
Hapa Rumonge. Kiukweli hapa Rumonge pana wasanii ambao wanajua kuimba.
Wanajua. Acha basi tu
Na pana wengine wasanii ambao hawajui kuimba ila wako hit.
hawajui.
Na hawajui kuimba, yeah.
Wako hiti. Tuambie nani msanii wenye hajui kuimba lakini ako hiti? Mwenye ako hiti hivi sasa ni Fabitozi hajui kuimba.
Ah, Fabitozi, mimi maana swagi mnafiki. Fabitozi kuhusu kuimba anajitahidi. Anajitahidi ila ajui na maana iko hit.
Lakini hajui.
Anajitahidi kuimba ila sio maana anajua zaidi, anajitahidi na iko hit.
Oh.
Fenji anajitahidi ila iko hit.
Lakini hajui.
Sijui kama ajui, anajitahidi.
Oh, umesema kwamba kuna wasanii wenye wanajua kuimba na wenye hawajui kuimba lakini wako hiti.
Na wenye hawajui.
Sasa nimekuuliza wasanii wenye wako hiti lakini hawajui kuimba ni nani? Kasema Fabitozi ako hiti.
Ni Fabitozi anajitahidi, ajui mziki vya hatari.
Anajitahidi. Hajui vya
Fenji anajitahidi, ajui mziki vya hatari. Pako hapa Rumonge ambao wanajua. Sasa ndio kwamba nikutajie top 10 ya wasanii wa ambao wanajua. Naanza yaani siwezi nikataja kwa sababu gani mimi sio nani, sio ambaye sio wewe ndio promoter, unaweza ukaongelea hicho kitu.
Amna, na wewe unaweza ukasema acha basi nikuulize.
Mimi sio journalist. Yeah.
Oh, akikuletea msanii Msamaria na Fabitozi, nani mwenye unaweza ukachagua?
Yeah.
Nani mwenye anajua kuimba?
Ukileta Msamaria na Fabitozi, kwanza usimlinganishe Fabitozi na Msamaria. Sababu Msamaria ni mtu ambaye ni babu wa muziki. Anaanza mbele yetu, anajua vingi kutushinda. Na ni wasanii wachache ambao wanaweza kufikiria kwenye mguu wake, kugusa kwenye mguu wake hivi kuhusu kuimba. Msamaria ni mtu ambaye anajua kuimba sana.
Twende TikTok, twende TikTok, tujibu TikTok.
Yeah.
Msanii Fabitozi. Fabitozi Msamaria. Unachagua nani? Kwa kuimba mkali.
Kuwasaidia kunini? Kuwachagua kunini?
Mkali, mkali, mkali maana kuimba.
Mkali kunini? Ah, Msamaria anajua kuimba mzidi Fabitozi.
Fenji Ebadasi.
Fenje Badasi amzidi Fenji kuimba.
Oh.
Yeah.
Samiri, Samiri, Samiri Bora Queen.
Samiri na nani? Samiri.
Bora Queen.
Bora Queen na nani tena?
Na Samiri.
Samiri ndo anajua.
Samiri ni wewe.
Sasa na kwamba Samiri ndo anajua, mimi najua.
Kumzidi Bora Queen.
Kumzidi Bora Queen. Yaani mimi najitahidi kumzidi Bora Queen. Yeah.
Wewe unajitahidi kumzidi.
Yeah.
Samiri kamanda mkuu.
Samiri. Na ule ndo yani usitii mbele yangu yani.
Yule hawezi kaja mbele.
Ah, nusu yani.
Hebu tuambie, Samiri Lashmi.
Rashmi. Ah. Samiri Rashmi. Samiri.
Acha nikuletee mwingine msanii.
Wewe taja taja ndakuambia.
Samiri William.
Samiri William. Samiri.
Unamzidi William.
Yaani ule nampiga hivi yani, kifuti yani. Yeah.
Kabisa.
Mimi najikubali bro.
Wewe unajikubali hapo, sawa kabisa.
Yeah.
Kujiamini ndo kitu kizuri sana.
Yeah.
Hebu tuendelee.
Yeah.
Nini unaona wasanii wa Rumonge wanakosa ili wasivume sana?
Kitu ambacho kinafelisha wasanii wa Rumonge, kwanza unakutana ni msanii, ajielewe kama ni msanii. Unataka zile nguo ambazo unataka, yani kwanza kuhusu mavazi kwanza, utamjua ni msanii au sio msanii. Kwa aje sasa? Unataka msanii ni ana jina, ila unakutana bibi anavaa msite na mvideo nguo ni zile zile.
Kama nani? Unaweza kutupatia mfano?
Kama vile Fenji. Mimi niko nasema apata naona vibaya atajijua.
Lakini hivi sawa.
Nasema ukweli kitu ambacho kipo. Fenji zamani nyimbo zake nyingi na nguo ambazo anavaa msite ni hizo. Yaani nguo zamani alifanya, yaani nguo za mshow, nguo za msite, nguo za mklipe, nguo ni zile zile zinaingiliana. Na kwa sababu inakuwa sio vizuri. Sasa msanii kama msanii utakufa video, kodi nguo. Ukikodi nguo kitakusaidia sana. Maana wanakuona video Umevaa nguo ambazo hawajawahi kuona tu msite. Video inakuwa na utamu fulani.
Sawa, maana yake wasanii
Yaani unakuta mtu anakushikilia hapo, kuna video yako, ah, kumbe huyu mtu mani hivi. Da, kumbe anatisha. Sababu gani? Umevaa kitu tofauti. Yaani kitu unavaa msite, na sio umevaa mclip. Zile nguo haja kuonaga nazo mclip na msite inakusaidia sana.
Maana yake Samiri mvideo mclip anakodi nguo.
Mimi siwezi, nitaka kufanya video mimi nakodi nguo.
Unakodi.
Maana
Na wasanii wengi wakitaka kufanya clip wanakodi nguo.
Wana?
Wanakodi nguo mclip.
Wasanii hapa Wasanii wengi, hata wasanii wakubwa kina Big Fizzo hapa kwetu Burundi, Drama T, Lolilo, wakina D1 wanakodi.
Wasanii wengi. Wanakodi wote. Sawa. Wengi wanakodi. Wengi Maana yake hawana hela, eh?
Sio kama hawana hela. Unajua ni aje? Hata wakina Diamond. Au sababu ni maarufu sana. Unataka anaona shop, yani ni shop kubwa, ina jina. Inaona eba, inamtafuta ule msanii sababu gani wafanye promotion. Eba, sisi tunaanguka zaka. Unataka ufanye video gani? Wanamchukua, wanampa zile nguo. Anafanya nazo video kwa sababu gani? Pale hapo anafanya nazo video. We sababu we shabiki utanunua zile nguo.
Kwa sababu Diamond alizivaa.
Sababu Diamond alivaa au Fizzo alizivaa. Unaelewa hicho kitu?
Kabisa.
Sasa ukishavaa nguo msite, mshow. Tena ndio unafanya hizo video inakuwa sio vizuri.
Kabisa.
Yeah.
Bwana Samir, hebu nikushukuru. Kuna neno ambalo unaweza kuwaambia watazamaji wa CHRIS TV hapa?
Kiukweli ambacho naweza kuambia watazamaji wa CHRIS TV, kwanza nashukuru na wengi waende waandike Sameer Classic kwenye Instagram, waandike Sameer Classic, ni Samir WER Classic. Unanipata kwenye YouTube, kwenye Instagram, kwenye Boomplay, kwenye Facebook unafanya pata. Na kingine ninachowashukuru, ninawashukuru kwa sababu nilikuwa sitarajia kama wanaweza kuniita. Nikafanya hicho kitu, nikafanya nao kipindi, ila wamejitolea, wameniita, wamefanya mimi kipindi, nimeshukuru sana. Nawashukuru kwa hiyo, na ambao watatazama video hii wakunde kusubscribe na kulike na kushare kivile.
Kabisa. Acha nikushukuru tena kwa muda wako papa. Take 5.
Asante sana bro.
Wewe ni msanii ambao hugali huvimbi ya maana yake.
Ah, sinaga hivyo vitu.
Unaga uko poa. Asante sana. Bwana, acha nikushukuru. Je nitwa Ardo Promoter, Mr. Connaisseur Noir Africain, Enfant Noir Ambassador Muhuza ndabitadanure, Mr. Kampinzare, kanda gushimire wewe hivi turimo urabana natwe bana gukora tukongera tukirorera nawe wumva byogenda fresh sana. Imana iguhezagire. Bana, cukora subscribe nimba utarayikora, wewe wayikoze, big up sana. Bad camera CP boy CP niwe ariko arakora ibishoboka byose kugira ngo ino sanamu izimeze ko uyibona. One day master, you know what, amazing clock.